Oh, I need thee every hour. I need thee. Oh, bless me now, my Savior. I come to thee. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Haleluya. Leo ni siku ambayo tunamalizia maombi kwa ajili ya mwanamke na uzao wake. Tuna kichwa kinachosema jifunze juu ya ukombozi wa mwanamke na uzao wake ili familia yake iishi kwenye baraka walizokusudiwa. Naposema uzao mwanamke na uzao wake, sisi wanaume wote ni uzao wa mwanamke. Mwanamke anapoombewa na uzao wake, ni sisi pia tumeombewa. Wakina kaka, wakina baba na wazee tunapata neema kwa sababu sisi ni uzao wa mwanamke kulingana na maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa kinasema jifunze juu ya ukombozi wa mwanamke na uzao wake ili familia yake iweze kuishi kwenye baraka walizokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke na uzao wake ili familia iishi kwenye baraka walizokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitatangulia kuzungumza mwanamke ni nani na nitazungumza uzao wa mwanamke ni nani, alafu nitaeleza, Bwana Yesu asifiwe sana, juu ya hatua ya kile ambacho tunataka kukifanya katika ibada hii. Mwanamke ni nani? Pointi ya kwanza, mwanamke ni kiumbe wa kipekee aliyeumbwa na Mungu ili kushirikiana, kuzaa, kuendeleza ahadi za Mungu na kuleta baraka akiwa kwenye nafasi ya kiroho na heshima. Narudia, mwanamke ni nani? Mwanamke ni kiumbe wa kipekee aliyeumbwa na Mungu ili kushirikiana, kuzaa, kuendeleza ahadi za Mungu na kuleta baraka akiwa na nafasi ya kiroho na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili, mwanamke ni nani? Mwanamke ni chombo cha thamani. Mwanamke ni chombo cha thamani. Mwanamke ni chombo cha thamani kilichoumbwa na Mungu pamoja na mwanaume Kikiwa na malengo ya kuendeleza kazi ya uumbaji duniani. Ni chombo cha thamani. Na tuanzie hapo kwa kusoma kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza. Tufungue sote kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza. Mwanamke ni chombo cha thamani. Katika kuumbwa hakuumbwa wa pili, waliumbwa wote pamoja. Na tusome pale mstari wa 27, Mwanzo 1:27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wote aliwaumba. Mwanzo 5 inatueleza walipewa jina la kufanana kabla ya majina yao katika ule utaratibu wa kimaisha kama mume na mke. Walipewa jina moja. Ukisoma Mwanzo 5 mstari wa kwanza na wa pili. Mwanzo 5 mstari wa kwanza na wa pili. Tusome pamoja. 1, 2, 3. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya. Lile neno mtu, wote wawili waliingizwa pale. Mstari wa pili, mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile alipowaumba. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie mwenzako, mwambie mwanamke ni chombo cha thamani. Mwangalie usoni tena, mwambie mwanamke ni chombo cha thamani. Na umwambie sio wa pili. Mwangalie usoni, mwambie sio mtu wa pili. Wote waliumbwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na katika jina ambalo Mungu aliwapa, yeye na Adam wote waliitwa Adam. Yeye na mumewe wote waliitwa Adam. Jina Hawa Mungu hakumpa Eva. Eva alipewa jina na mume wake. Bwana asifiwe. Tusome Mwanzo 2 tunapopata pointi ya tatu. Pointi ya tatu, mwanamke ni msaidizi wa kufaa. Ni zawadi ya msaada kwa mwanaume na familia. Si mtu duni, bali ni chombo cha thamani kilichobeba mpango wa kukamilisha kusudi la Mungu kwenye familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 2 mstari wa 20 wa 18. Mwanzo 2 mstari wa 18. Kama tusome wote kama tumepata. 1, 2, 3. Hapo ndipo tunamuona huyu mwanamke ni msaidizi. Tusome 1, 2, 3. Bwana, tusome kwa sauti. Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mwanamke ni msaidizi, ni chombo cha thamani cha kumsaidia mwanaume. Mwambie mwenzako ni chombo cha thamani mwanamke. Angalia usoni tena, mwambie ni chombo cha thamani. Okay, pointi ya 4. Mwanamke ni mama ya walio hai wote duniani. Mwanamke ni mama ya walio hai wote duniani. Mwanzo 2, Mwanzo 3 mstari wa 20. Mwanzo 3 mstari wa 20 tusome. Mwanzo 3 mstari wa 20. Mwanzo 3 mstari wa 20. Naomba tusome wote pamoja. 1, 2, 3.
Adamu akamuita mkewe jina lake Hawa. Adamu ndo alimuita hivyo, sawa? Ehe. Kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Angalie mwenzako mwambie, mwanamke ndiye aliyebeba uhai wa familia. Mwangalie usoni tena mwambie, mwanamke amebeba uhai wa kila kiumbe. Bwana, mnaogopana? Mwangalie mwenzako mwambie, mwanamke ndiye aliyebeba uhai. Yes. Mwanamke ndiye aliyebeba uhai wa familia. Mwambie tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ndiye aliyebeba uhai wa kila kiumbe. Kwenye pointi ya pili na tatu nimekwambia mwanamke wote waliitwa Adam. Unanisikia? Wakati Mungu anaumba wote, kwa hiyo mwanamke hakupungua kitu. Ni sawa? Kwenye Mwanzo 3 Adam ndiye anayekuja anamwambia wewe sasa utaitwa Hawa, maana wewe ni mama wa walio hai wote. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke amebeba uhai wa kila kiumbe. Angalia mwenzako mwambie, mwanamke amebeba uhai wa kila kiumbe. Pointi ya 5, mwanamke ni mjenzi wa familia. Pointi ya 5, mwanamke ni mjenzi wa familia. Mithali 14 mstari wa kwanza. Mithali 14 mstari wa kwanza. Tusome pale Mithali 14 mstari wa kwanza, alafu tutasoma Mithali 9. Huyo mwanamke amepewa kuwa mjenzi wa familia. Biblia inasemaje? 1, 2, 3, soma. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu kwa mikono yake huibomoa. Tusome tena. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Mwanamke ana nguvu ya kujenga au kubomoa familia. Na hii inaonyesha Mungu ameweka uwezo ndani ya mwanamke. Ujenzi wa familia umewekwa ndani ya mwanamke. Bwana asifiwe. Angalia hiyo hekima inamsaidia wapi? Mlango wa 9 wa Mithali. Hiyo hekima inapomsaidia. Angalia mlango wa 9 wa Mithali mstari wa kwanza. Mlango wa 9 wa Mithali. Alafu tusome mstari wa kwanza sote pamoja. 1, 2, 3. Hekima amejenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake 7. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mwenye hekima amejenga nyumba. Ukisoma Mithali 24 mstari wa 3. Mithali 24 mstari wa 3. Namzungumza mwanamke kabla sijaanza kuzungumza uzao wake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wanaume wote ni uzao wa mwanamke kama anavyosema Adam. Anasema akamuita Hawa, na maana ya Hawa ni mama wa wote wenye uhai. Bwana Yesu asifiwe. Okay. 24:3 Mithali anasemaje juu ya mwanamke kama mjenzi pale? Anasema nyumba hujengwa kwa hekima na ufahamu huthibitika, na kwa maarifa nyumba yake hujazwa vitu vya thamani na vya kupendeza. Ukiona nyumba yoyote iko vibaya, haijakaa vizuri, kuna tatizo limeenda kumfikia mama wa familia. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya 6, nimesema ya 5 eh? Ya 6. Mwanamke ndiyo chombo cha neema cha kurithisha familia yake mambo mbalimbali ikiwemo imani na baraka. Narudia. Pointi ya 6. Mwanamke ndiyo chombo cha neema cha kupitisha Urithi kwa familia, urithi mbalimbali ikiwemo imani na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke amepewa neema ya kuhakikisha kuna aina ya urithi fulani unafika kwenye kizazi chake. Urithi wa imani huwa unapita kwa mwanamke kwenda kwenye kizazi. Urithi wa baraka lazima mwanamke aamue. Kwa wale ambao mnajua habari za Rebeka, alizaa watoto wawili, mataifa mawili, Esau pamoja na Yakobo. Mnafahamu baraka za Isaka zilipokuwa zinatolewa, alijua baba anabariki, lakini huu urithi nifanyeje ili uende kwa ninayemtaka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwanamke amepewa. Na ukisoma kitabu cha Timotheo, tusome kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili mlango wa kwanza. Timotheo wa pili mlango wa kwanza. Timotheo wa pili mlango wa kwanza. Tuangalie mistari nikuonyeshe hawa watu walirithishwa imani, na mojawapo ni Timotheo. Mstari wa 3 mpaka wa 5. Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 3 mpaka wa 5. Tusome 1 2 3. Namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Nami natamani sana kukuona nikiyakumbuka machozi yako, ili nijae furaha. Mstari wa 6, angalia anazungumza habari ya urithi. Nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki, imani ulio nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Bwana Yesu asifiwe. Imani ambayo alikuwa anayo Timotheo aliirithi kutoka kwa mama yake, na mama yake aliirithi kutoka kwa mama yake ambaye ni bibi wa Timotheo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamke ni chombo cha neema cha urithi. Sasa nisikilize. Kwa sababu amefanywa kuwa chombo cha neema cha urithi, anaweza kupitisha urithi mzuri na anaweza kupitisha urithi mbaya. Inategemeana na mwanamke huyu alivyo. Kafuatilie kwenye jamii za watu, kwenye familia za watu, punguza kidogo. Urithi, ukikuta kuna wachawi kwenye familia, wanawake wachawi, ukikuta kuna watu wana mambo ya kishirikina, ule ushirikina amerithi kutoka. Sijui kama mnanielewa. Kwa sababu mwanamke ndiye anayerithisha masuala ya imani. Anarithisha maeneo mbalimbali kwenye maisha. Sasa mwanamke sio chombo cha kudharauliwa. Bwana asifiwe. Nitakuonyesha tu hapa machache ambayo tutakwenda kuyaangalia. Uzao ni nini? Uzao ni nini? Kumbuka tulikuwa kwenye maombi ya kukomboa mwanamke na uzao wake. Uzao ni nini? Kiroho, kwa picha ya kiroho, uzao ni matokeo au matunda unayoyazaa kwa maisha yako ya kiroho. Ni matokeo au matunda. Hiyo ni lugha nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Ni matokeo au matunda. Lakini kimwili uzao ni watoto wa kimwili au vizazi vinavyotoka katika mtu. Narudia, uzao Kiroho ni matokeo au matunda unayoyazaa kwa maisha yako ya kiroho. Kimwili, uzao ni watoto wa kimwili au vizazi vinavyotoka katika mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanaitwa uzao. Bwana asifiwe. Sasa ndani ya uzao wa mwanamke kuna nini? Ndani ya uzao wa mwanamke kuna nini? Ukimpiga mwanamke, ukiupiga uzao wake, umefanikiwa duniani, umefanikiwa kwenye jamii, umefanikiwa mahali popote. Ndani ya uzao wa mwanamke kuna nini? Zaburi ya 127. Zaburi ya 127. Tuone anasema nini juu ya uzao. Ndiyo maana moja ya kitu unapaswa kuchunga Mungu akishakupa ni uzao. Bwana asifiwe. Kizazi chako kitazame kwa macho yote. Mstari wa 3 mpaka wa 5 tusome pale. Biblia inasemaje? 1 2 3. Tazama wana, hatujafungua wote. Naomba tusome wote, tufungue. 1 2 3. Tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo, nam hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, wana ndio urithi. Okay. Mungu akitaka kumpa mtu zawadi anampa watoto. Angalia mwenzako kumwambie anakupa watoto. Yaani Mungu akikupa watoto amekupa zaidi ya kila ulichokuwa unataka, kwa sababu ndani ya watoto kuna kila kitu ambacho Mungu alikusudia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akitaka kumbariki mtu, kitu cha kwanza anampa watoto. Kama Mungu amekupa watoto, amekupa urithi. Sasa sikia. Anasema uzao wa tumbo ni thawabu, ni zawadi anayopewa mtu. Ndani ya watoto, ndani ya uzao kuna nini? Mstari wa 4. Kama mishale mkononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. Okay. Watoto wa mtu yoyote Mungu amewafanya kuwa silaha ya familia. Sio kama unanielewa. Okay, anaposema kama mishale, mshale, tafsiri ya neno mshale ni silaha inayotumiwa ambayo ina mwendo wa kasi. Bwana asifiwe. Mtu akiachilia mshale kama anarusha kuelekea mahali fulani, huwa unaenda kwa spidi. Na ndio makabila tulio nayo kadhaa kwenye nchi yetu pia wanatumia kwenye kuwinda. Kwa mfano Wahadzabe na makabila mengine huko wanatumia mshale, na mara nyingine kuna aina za sumu wanazozitumia, si ndio? Ili kufika kwa yule anayewinda. Sasa Mungu anapokupa uzao amekupa silaha. Angalia mwenzako mwambie uzao wa tumbo ni silaha. Mwangalie usoni mwambie uzao wa tumbo ni silaha. Na ni silaha kubwa kuliko tunavyofikiri. Mungu akikupa watoto wa kiume, akikupa watoto wa kike, amekupa silaha. Angalia Biblia inasemaje? Ukisoma pale mstari wa 5 anasema hivi: heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo. Okay. Podo ni kile chombo kinachobebea hiyo silaha, hiyo mishale. Kwa hiyo pia mtu ambaye hana uzao, tumuombee apate uzao. Mwangalie mwenzako mwambie tumuombee apate uzao. Moja ya silaha kwenye maisha yako ni uzao. Sio kama unanielewa? Sikia, anasema hivi: dhidi ya adui zako langoni ndio watakao kusaidia. Mungu ameweka nguvu ndani ya uzao Ili kushughulika na maadui kwenye lango. Adui yoyote anapoinuka kinyume chako, Mungu amewekeza ndani ya watoto nguvu ya kupigana na maadui. Bwana asifiwe. Na Mungu ameweka automatic silaha ziko ndani yao, huwa zinatoka kupigana na maadui. Jana niliwaambia hivi mfano huu. Mtoto mdogo akiwa amezaliwa hajui kitu chochote. Anapotokea mtu mbaya, hata kama ni rafiki yako amekuja nyumbani kwako kukusalimia, ni mzazi, huwa mtoto mdogo huwa anamfahamu adui, na akimwona huwa analia sana, na mara nyingine hataki. Kuna ile ya kulia kwa hofu na kuna ile ya kulia kwa sababu anaona huyu ni adui. Wangapi mlishawahi kuwa na watoto ukaona anamkataa mtu kabisa? Kuna ile anamkubali kwa maneno ya kumchezesha na vitu vingine anakubali, lakini kuna mtu hata akijitahidi kupewa mtoto ambaye yo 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 yo, huyo mtoto ndo anaongeza, anafungulia mtoto, anaona huyu mama, huyu ni rafiki yako, lakini kwangu huyu ni adui, anakupiga huyu. Mtoto anaona, amepewa kuona, ana silaha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia mwenzako, mwambie hujawahi kuwa na mtoto alafu usiku mmelala, ghafla unasikia mtoto analia, alafu wewe unamnyamazisha lakini hanyamazi. Sio issue ya chango. Achana na masuala ya chango na vitu vingine mnavyovisema. Rudi kwenye masuala ya kiroho. Watoto wamewekewa ndani yao silaha ya ulinzi kwa ajili ya familia, na ndio wanaokaa automatically kwenye ulimwengu wa roho langoni. Soma kitabu cha Mwanzo 22. Mwanzo 22. Ndio maana ni vizuri kuwaombea watoto wako, uzao wako kila mara, kila mara, kila mara, uamkapo, ulalapo, uamkapo, ulalapo, utembeapo, usiache kuombea uzao. Mwanzo 22:17. Mwanzo 22:17. Mwanzo 22:17. Tusome kama tumepata. 1 2 3. Mwanzo 22:17. Katika Mungu anamwambia Ibrahim sasa, malaika ametumwa, yule malaika wa baraka anaingia agano pale na kuzungumza na Ibrahim. Soma mstari wa 17. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Okay. Uzao wako utamiliki mlango wa adui. Mwangalie mwenzako, mwambie uzazi wako ndio umepewa nguvu ya kumiliki malango ya adui zako. Bwana asifiwe. Sasa nisikilize. Mwanamke na uzao wake wamebeba kitu cha thamani. Kwa nini mwanamke na uzao wake wana vita? Kwa nini mwanamke na uzao wake wana vita? Bwana Yesu asifiwe. Shetani baada ya kumwangusha mwanamke pale Eden, alipewa kufanya vita na mwanamke na uzao wake. Kwa sababu baada ya anguko pale Eden, Mungu aliweka ahadi, na aliweka ahadi ya kuleta ukombozi. Lakini ukombozi ule aliweka ahadi utapitia kwa mwanamke na uzao wake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ukisoma sasa unaanza kuona, na hii nitakupa ufahamu kwa wale ambao pia nilisema jana. Unapoona kwa nini wanawake na watoto wanateseka zaidi kuliko wakina baba, kwa sababu shetani anafanya vita Face to face na mwanamke na uzao wake. Sijui kama mnanielewa. Bwana asifiwe. Sasa sikiliza. Iko hivi. Mimi kwa mama yangu ni uzao. Na nisikie? Mimi kwa mama yangu ni mtoto. Vita yangu imeunganishwa na vita ya mama. Wakati Mungu anaachilia swala la ukombozi utakao kuja kutokea baadaye, anasema shetani, mimi sitashindana na wewe. Nimeweka hii Mwanzo 3:15. Mwanzo 3:15. Mwanzo 3:15. Tusome wote pale Mwanzo 3:15. Tumepata? Okay, tusome. Anasemaje? Wakati tayari ameshaangushwa mwanamke, sasa Mungu anatoa adhabu. Alianza na adhabu kwa nyoka, akaleta adhabu kwa mwanamke, alafu akaleta adhabu kwa mwanaume. Angalia, mwanaume adhabu yake ilitengwa, haifanani sana na adhabu ya mwanamke na watoto. Adhabu ya mwanamke na watoto anasemaje pale? 1 2 3. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Mwanamke amewekewa uadui kati yake na nani? Na nyoka. Na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa ukifanikiwa. Uzao wa mwanamke ukifanikiwa utakuponda kichwa, na wewe utauponda kisigino. Mungu wakati amekasirishwa na lile lililotokea pale, adhabu hazikufanana. Adhabu ya mwanaume haifanani na ya mwanamke, na adhabu ya mwanaume haifanani na ya watoto. Mwanamke na uzao wao wamepewa kukabiliana na shetani moja kwa moja. Hebu angalia mwenzako, mwambie mwanamke na uzao wanakabiliana na shetani moja kwa moja. Mwanaume yeye anaambiwa utakula kwa jasho, taenda kule na nini. Lakini huyu mwanamke yeye na uzao moja kwa moja na shetani uso kwa uso. Soma tena mstari wa 15. Soma tena mstari wa 15. 1 2 3. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke. Huo utakuponda kichwa, nawe utauponda kisigino. Angalia Adam mstari wa 17 adhabu yake. Adam mstari wa 17 adhabu yake. Akamwambia Adam, kwa kuwa umesikiza sauti ya mke wako. Unaona ule mstari? Sio kwa kuwa umemsikiliza shetani. Tatizo pale, sikiliza, ukiona familia imeingia kwenye shida, kuna mahali amepita kwanza shetani kwa mwanamke. Akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambayo ninalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Mwangalie, yeye hawekwi mbele ya shetani. Anayewekwa mbele ya shetani ni nani? Mwanamke na uzao wake. Na ndio maana nilikuambia jana, kaangalie kwenye makanisa na maombi na wapi wanaoanguka mapepo sio wanaume, ni wanawake na watoto wao. Mwangalie mwenzako, mwambie unajua ni kwa sababu gani? Wao ndio wana vita kubwa zaidi na shetani. Ukishakuwa mtu mzima hivi mwanaume, unaondoka kwenye ile nafasi pale. Unanisikia? Vita kubwa ya mwanamke na uzao, amewekwa mbele ya shetani hivi. Ngoja tuone kabla hatujasogea. Tunafahamu shetani, kulikuwa kuna vita mbinguni. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Ufunuo kulikuwa kuna vita mbinguni. Mikaeli na jeshi lake wakapigana na nani? Na shetani. Ufunuo 12.
Ufunuo 12. Ufunuo 12. Ufunuo 12. Mstari wa 13 mpaka wa 17. Mstari wa 13 mpaka wa 17. Ufunuo 12, 13 mpaka 17. Angalia pale anasemaje. Tusome wote. Angalia, shetani baada ya kutupwa duniani alienda kuanza vita na nani? Wewe angalia pale. Tusome 1 2 3. Ehe. Na joka, kumbuka ameshatupwa, sio? Ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Tusome mstari wa 10, 11 na 12 ili tuone ninachokisema. Ametupwa. Kuanzia mstari wa 7 unaona anasema kulikuwa na vita mbinguni, si ndio? Au tuanzie hapo. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu ikisema baada ya kutupwa, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu. Alikuwa na hasira, mwenye ghadhabu. Soma kwa sauti. Akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Mstari wa 13 sasa angalia. Baada ya kushushwa duniani anaenda kwa nani? Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake, hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu wakati, mbali na nyoka huyo. Nyoka akatoka katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule alioutoa yule joka katika kinywa chake. Mstari wa 17, angalia alipomshindwa mwanamke. Mstari wa 17, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Shetani baada ya kumwangusha Hawa, Mungu alimkabidhi moja kwa moja kupigana na mwanamke, kwa sababu wokovu utatoka huko huko kwa huyo mwanamke na uzao wake. Na Biblia inatuambia nyoka aliposhushwa, yule ibilisi shetani kutoka mbinguni, moja ya kitu alichokuja kukifanya, alikuja kukabiliana na mwanamke na uzao wake. Alikuja kupigana na mwanamke na uzao wake. Ndiyo maana tunaona wanawake sasa duniani ndio wanaopata shida na watoto wao. Kwa nini wanapata shida na watoto wao? Kwa sababu ndani ya watoto wao kuna kitu cha Mungu kimewekwa, na ndani ya mwanamke kuna heshima ya Mungu iliyofichwa. Kuna thamani, kuna uhai, kwa sababu ndiye mama wa wote wenye uhai. Mwanamke akishughulikiwa na uhai wa familia unapotea. Nenda kwenye miji utagundua wanaopigwa na shetani asubuhi na mchana na jioni ni wanawake na watoto wao.
Angalia saa hii, nenda kila mahali, tafuta, utakuta walio bize na kufikiri wanatoka kwenye haya mateso lini. Kaangalie, ni wanawake. Kwa nini? Face to face na shetani. Face to face na shetani. Kwa hiyo mwanamke na uzao wake anahitaji kuombewa. Kwa sababu ndani ya mwanamke, ukimgusa mwanamke, ukamvuruga mwanamke, na shetani sasa anajua ili kuibomoa familia, pita kwa mwanamke, maana mwanamke ndiyo mahali pa kuweka mbegu. Ukitaka mbegu mbaya, pitisha kwa mwanamke. Ukitaka mbegu nzuri, pitisha kwa mwanamke. Ukitaka uharibifu kwenye familia mahali, mwanamke akiguswa na watoto wake, familia imevurugika. Muulize mwenzako, wewe ni mwanamke, je, uko salama? Mwangalie usoni, mwambie wewe ni mwanamke, je, uko salama? Alafu muulize watoto wako, uzao wako uko salama? Unajua uzao wa mwanamke ni pamoja na mume wake. Yaani sikia tena. Sikia. Uzao wa mwanamke ni pamoja na mume wake. Hata wale wanaosemaga huyu ni mtoto wangu wa kwanza, ni kweli. Angalia mwenzako mwambie wewe ni mtoto wa kwanza wa huyo. Bwana asifiwe. Hata kama umekuwa una madevu kama yangu, kwa huyo mama wewe ni mzao wake. Bwana asifiwe. Sasa sikia, akiguswa yeye umeharibiwa wewe. Nyoka alijua nipite wapi. Unajua alifahamu nikipita kwa Adam sitaleta athari kubwa, kwa sababu Adam sio mama, sio aliyebeba uhai. Aliyebeba uhai wa kila kiumbe ni mwanamke. Kwa hiyo niende kwa Hawa, nikimpiga yeye nimeua kila kitu, nimeua uchumi, nimeua kazi, nimeua ndoa. Sasa hawa wanawake wakishashughulikiwa, hatuna maisha. Uzao wake unaanza kupata shida, nao ukipigwa, sababu shetani amekaa hivi, amewaweka. Kitoka kwenye fezi unaenda hapa. Kwa hiyo akitoka hapa anakuacha, alafu anakuja hapa. Anamwacha mwanamke. Mwanamke alipochukuliwa akapelekwa, nyoka anasema akamwacha, sio? Alafu akaenda aanze kushindana nini na uzao wake. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke na mtoto, uzao wa mwanamke umewekwa hapa, uzao mwanamke amewekwa hapa, alafu shetani anaanza na huyu mwanamke. Akimshindwa mwanamke anapiga mtoto. Akipiga mtoto amesambaratisha familia. Tuulizeni siku moja wanaume, furaha yetu ni nini? Furaha yetu tukiona mama nyumbani ana amani na watoto wake wana amani. Unanisikia? Tukiona watoto hawana amani au mama hana amani, sisi tunaanza kupigwa na sukari na pressure, tunakufa, tunawaacha. Sio kama mnanisikia? Kwa sababu gani? Moja ya kitu ambacho kinajenga familia ni mwanamke na uzao wake. Mwanamke amepewa kuijenga nyumba. Okay, Mithali 31 kabla ya kusogea. Nisome ile mistari pale alafu niende na wewe mahali. Bwana asifiwe. Mithali 31 mstari wa 10, twende kwa haraka haraka. Mithali 31 kwa haraka haraka. Ona pale ile mistari pale. Kwa nini shetani asimpige huyu mwanamke? Mithali 31, angalia mstari wa kwanza, mstari wa 10 mpaka wa twende mpaka mstari wa 27 kwa haraka haraka, mstari wa 10 mpaka 27. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani, na moyo wa mumewe umwamini.
wala hatakosa mapato. Okay, mapato ya mume yanatokana na mke. Na mtu anaona mstari, mke akisha vurugwa na mapato yanafunga. Okay. Moyo wa mumeo mwamini, wala hatakosa mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Huyu ni mwanamke namtendea mume wake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake kwa mikono yake kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara. Mwanamke yeyote ambaye ni mwema kwenye ulimwengu wa kiroho yuko kama merikebu, ndani yake amebeba vitu kwa ajili ya familia. Hufanya kazi yake kwa mikono ya moyo. Mstari wa 14. Anafanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali, tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Nilikwambia juzi hata fedha ya mshahara wa wafanyakazi wa nyumbani huwa inatoka kwa mama. Uangalie shamba na akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Unaona mstari? Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, huitia mikono yake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mume wake hujulikana malangoni kupitia yeye, maana Biblia inasema apataye mke apata kitu chema, tena apata kibali kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Aketipo pamoja na wazee wa nchi, hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyakazi, wafanya biashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Hadhi maana yake heshima, heshima. Nguvu, nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Anaucheka wakati ujao, hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria yake i katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaona mistari? Bwana Yesu asifiwe. Kama mwanamke amebeba kila kitu kwa ajili ya familia, kaangalie baba hayupo hapo, mwanaume hayupo hapo. Maendeleo ya familia yote yamefungamanishwa na mwanamke. Sasa kwa nini shetani anafanya vita na wanawake? Shetani anapiga wanawake kwa sababu akimbomoa mwanamke amebomoa familia, amebomoa mwendelezo wa jamii mahali popote. Ndio maana apataye mke anapata kibali. Apataye mke anaanza kufanikiwa kama amepata mke mwema. Kama hujapata mke mwema ufanikiwi. Mnanisikia watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Ndio maana ukisoma mistari iliyoko chini anasema mwanamke asifiwe, anasema uzuri udanganya, si ndio? Anasema uzuri udanganya. Ukifika mahali ukafikiri mwanamke mwema ni yule mrembo, umefeli. Angalia mwenzako mwambie urembo sio mwanamke mwema. Soma hapo chini, malizia mistari, kumbe nilikuacha hujaona eh. Soma mstari wa 28 mpaka wa 31 pale. Anasemaje? Wanawe huondoka na kumuita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Mume wako anafika mahali kwa sababu anaona mambo yanaenda, anasikia furaha tu. Angalia mwenzako mwambie ukishapigwa hiyo mambo haitokei. Mstari wa 29.
30. Upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili. Ukifikiri mke mwema ni mzuri wa sura, no, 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 no. Sema, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mwanamke ambaye hajavurugwa bado. Mstari wa 31 anasemaje? Mpe mapato ya mikono yake na matendo yake yatamsifu malangoni. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa na mapato, matendo yake yanamsifu malangoni. Sasa kwa nini shetani anafanya vita na wanawake na uzao wao? Ukimpiga mwanamke umerudisha jamii sifuri, kwenye hatua zero, hawataenda. Ukifanikiwa kumpiga mwanamke na ukipiga uzao wake, umebomoa kila kitu. Shetani ana vita na wanawake. Ndio maana unaona kila mahali sasa wanawake ndio wanaodanganywa, wanaoenda nitabirie, nitabirie, nitoke hapa, nifanye, wanadanganywa tu. Kwa nini shetani yuko hapo? Anapiga. Anapiga taa. Mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa, sio atabiriwaye. Ukishawezwa mwanamke, mwanamke akishapigwa hatuna familia. Nenda kwenye familia yoyote. Nilikwambia jana, mwanamke kama alishapigwa na uzao wake, hiyo familia hata atokee mtu apambane kiasi gani, haijengekagi, inakuaga ukiwa. Inakuaga ukiwa. Jana nilikwambia hivi, nenda kule nyumbani kwenu, utamkuta mama yako, hata kama we ni mtu mzima bado, kwa sababu vita ya shetani ilielekezwa kwa mwanamke na uzao. Hata sasa mama yako bado ana mzigo juu yako. Mama huwa anabeba mzigo juu ya uzao wake siku zote, lakini sio mwanaume. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliweka hicho kitu. Ndio maana uchungu wa mwana anayejua. Sasa mzazi pale sio baba, ifuatilie vizuri. Baba naye ni mtoto wa huyo mama. Huna furaha, mama yako huwa anaumia. Ndio maana unaweza kukuta wanaume wazima wameoa, lakini bado mama yake anamfuatilia kwenye ndoa yake. Nini? Mwanamke na uzao wake. Si kama mnanielewa. Mwangalie mwenzako mwambie mwanamke na uzao wake. Na hiyo ni vita. Shetani anapiga huyo mwanamke, na anajua akipiga huyo mwanamke anapiga na uzao wake. Kwa hiyo mwanamke anasikia uchungu. Je, fulani yuko sawa mahali fulani? Ameoa tayari, amepata mama mwingine, lakini bado yeye anasikia. Sasa cheki, kama huyu mwanamke aliyeolewa na huyu kijana hatakuwa sawa, hataweza kukaa kwenye nafasi ya kumlea huyu baba kama mzao wake. Kwa hiyo hii familia itavurugika hata katika maongozi yao. Huyu baba atapoteza hekima, hatapata maarifa ya jinsi ya kuongoza, kwa sababu ndani yake tayari yule ambaye anamwezesha na kumtia moyo, kumwandaa, amevurugwa. Hebu angalia mwenzako mwambie umevurugwa. Angalia sasa mwambie mama umevurugwa, upo sawa mwanamke? Mwanamke akishavurugwa na uzao wake ukishaguswa, hatuna amani duniani. Hatuna amani duniani. Okay. Vitu alivyovipoteza mwanamke wakati alipovurugwa na nyoka, vitu alivyovipoteza. Cha kwanza, vitu alivyovipoteza mwanamke alipovurugwa na shetani. Cha kwanza, Heshima na nafasi ya kiroho mbele za Mungu. Heshima yake na nafasi ya kiroho mbele za Mungu. Nilikwambia mwanamke hakuwa wa pili. Lakini kwa nini sasa hivi mwanamke tunamuona ni wa pili au ni kitu tu cha kuja? Kwa sababu alipoteza heshima na nafasi. Unakumbuka nilikwambia Mungu aliwaumba wote pamoja siku moja, na wote waliitwa Adam, lakini jina Eva lililetwa na nani? Na Adam. Bwana asifiwe. Mwanaume ndiye aliyeleta jina Eva. Baada tu ya nyoka kupambana naye, moja ya kitu ambacho anapoteza mwanamke ni heshima na nafasi ya kiroho mbele za Mungu. Kabla ya dhambi, mwanamke alikuwa na nafasi ya kumkaribia Mungu. Alikuwa na uhuru. Alikuwa Mungu akija, wakati anakuja pale wote wanakutwa, mwanamke na nani? Na mwanaume. Bwana asifiwe. Na hili watokea wote baada ya kufanyika. Cha kwanza anapoteza heshima. Mwangalie mwenzako mwambie, ile heshima uliyokusudiwa unayo? Ndiyo maana muangalie mwanamke yoyote, mwanamke yoyote, moja ya kitu ambacho huwa anakigombania, kaangalie katika vingi anavyovigombania, hata akizungumza na watu, moja ya kitu huwa anakitaka kukisikia au kukiona, na akiona mtu amemjibu kwa namna fulani, anaona amheshimu. Nini ndani yake anasikia? Anasikia nafasi ya upweke wa heshima. Hata kama amejibiwa tu kidogo tu, anaona kama huyu mtu ananidharau. Ndio maana wanawake wengi hawajiamini kwenye eneo la heshima. Huwa anaisaka mara nyingine kwa nguvu. Mwangalie mwenzako mwambie, unajua ni kwa nini? Kwa sababu alipoteza heshima. Alipopoteza heshima mbele za Mungu, anapoteza na kwa wanadamu, anapoteza na kwa watu. Ndio maana mwanamke yeyote anaweza akasimama hivi, akisimama mbele za hata wanaume, anataka ajipresenti mara mbili tatu mumuelewe. Je, mnamheshimu? Mnanisikia? Automatically iko ndani baada ya kupoteza hiyo nafasi. Hata ukiwa kiongozi, kaangalie. Kiongozi mwanamke anapochaguliwa kuongoza wanaume, moja ya kitu ambacho anachunga na kukiangalia mara kwa mara kila saa, anataka watu waonyeshe kama wanamheshimu. Angalia mwenzako mwambie, unajua ni kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho alipoteza. Sasa hakipo tena, kwa hiyo anajaribu kukilazimisha kije. Kuna kiongozi mmoja siku moja aliingia kwenye nafasi akajaribu kujieleza, mimi ni sawa, ni mwanamke, akasema mimi pia ndiye kiongozi wenu. Anajaribu kuweka, yani mwangalie mwenzako mwambie, unajua ni nini? Shetani alimuondoa hapo kwenye hiyo heshima. Kwa hata anapopewa nafasi hajiamini kwamba anaweza kuongoza, bado atataka kuonyesha kwamba yeye ni kiongozi. Sasa anaweza akaishia, kwa nini unanidharau? Mwangalie mwenzako mwambie, huo wimbo hujawahi kutokea ndani yako, kwa mume wako, kwa watoto wako? Mwangalie mwenzako mwambie, hujawahi kuimba huo wimbo kwamba mume wako anakudharau au watoto wako wanakudharau? Hujawahi kumwambia mtoto wako, mbona mnanidharau? Ngoja baba yenu aje. Mwangalie mwenzako mwambie, hujawahi kusema hivyo? Kwa sababu amepoteza heshima, kwa anajua anayeheshimiwa kwenye hii nyumba ni baba. Shetani alimnyang'anya nafasi ya heshima. Mwanzo 3 ule mstari wa 8 na wa 10 walifukuzwa pale. Angalia Mwanzo 3 mstari wa 8 na wa 10, 1 2 3. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua punga.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa u uchi? Umekula matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Angalia kesi inakoelekezwa. Mungu aliwaheshimu, alimpa nafasi. Ni sawa? Kesi inaelekezwa. Ni sawa sana wewe watoto umewakuta wameharibu kitu, alafu wakati unawaadhibu unawaambia, nani amefanya hii? Kwa nini mmefanya hivi? Anaanza kwambia, ni huyu, ni huyu. Mwangalie mwenzako mwambie ni huyu, ni huyu. Wakati anamwambia ni huyu, yule ambaye ni kweli, angalia kinachomtokea, huwa anasikia aibu. Ni sawa? Anapoteza nguvu ya heshima. Kuna mtu ananielewa? Anasikia aibu. Na mwizi huwa anakimbia pasipo kukimbizwa. Hawa akapoteza, mwanamke akapoteza nafasi ya heshima, lakini na nafasi ya kiroho ya uhusiano na Mungu. Akajikuta ana uhusiano zaidi. Na saa zote mwanamke huwa anamuona shetani, haonanagi na Mungu. Kwa nini? Kwa alipoteza nafasi ya kukutana na Mungu, akaingia kwenye nafasi ya face to face na nani? Na shetani. Ndio maana wanawake wengi sana huwa wanaona vitu vya kipepo zaidi kuliko Mungu. Mwangalie mwenzako mwambie, wewe unamuonaga Mungu? Lini uliona matendo ya Mungu? Wewe uonagi tu kwenye ndoto tu ni shetani huyo hapa. Mwangalie mwenzako mwambie, uonagi shetani tu, kila kitu shetani. Kwa nini? Kwa sababu wewe umetolewa kwenye nafasi, na pale ambapo ulikuwa umuone hata Mungu mtukuze, uone, unaona kila mahali, umepotezewa heshima ile, umetolewa kwenye nafasi. Jambo la pili, baada ya shetani kumvuruga mwanamke, kicha pili ambacho alikiondoa, alimtenga nacho, alimnyang'anya mwanamke, ni uzima wa milele na uhai alionao kwa ajili ya vizazi vyake. Kwa nini? Kumbuka, walitengwa na mti wa uzima, si ndio? Biblia inasema waliambiwa matunda ya miti yote mwaweza kula, lakini msile wa ujuzi wa mema na mabaya. Walipokuwa wanakula matunda ya mti wa uzima, Biblia inasema walikuwa waishi milele, kulikuwa hakuna kufa. Ni sawa? Baada ya mwanamke kula lile tunda tu, moja ya kitu ambacho alinyang'anywa ni uzima wa milele, lakini alitengwa, alinyang'anywa uhai. Mwalimu mwenzako kumwambia alinyang'anywa uhai. Na huo uhai sasa alinyang'anywa juu ya kila kitu anachotakiwa kufanya, juu ya vile anavyovizalisha. Angalia ile Kutoka 3:20, twende mpaka 24, mpaka 23 pale. Kutoka 3:20, tusome mpaka 23. Anasemaje? 1 2 3. Au twende mpaka 24 ili uone pale jinsi ambavyo walizuiwa sasa wasikutane na uzima tena. 20. Adamu akamwita mkewe. So kutoka Mwanzo 3:20 mpaka 24. Mwanzo 3:20 mpaka 24. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama ya wote walio hai. Bwana Mungu akawafanyia Adam na Hawa. Bwana Mungu akawafanyia Adam mkewe, Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Sasa asije akanyoosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kuna mtu anaona mstari? Kwa hiyo moja ya kitu ambacho anafukuzwa, ananyang'anywa ni uzima wa milele. Alafu ananyang'anywa uhai aliyoubeba kwenye mstari wa 20. Angalia sasa anapotengwa mstari wa 23 mpaka wa 24. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upande wa mto uliogeuka huko na huko kulinda njia ya mti wa uzima. Sikiliza, anatengwa na uzima, hatakiwi tena kula tunda la uzima. Baada ya mwanamke kushughulikiwa, uzima wa mahali unaondoka. Mwangalie mama mwanamke uliyeko naye, binti yako uliye naye, mwambie ukishughulikiwa wewe, mwangalie usoni, mwambie ukishughulikiwa wewe, uzima wetu umeisha. Kama uko na binti yako mwambie pia. Mwambie ukishughulikiwa wewe, mwangalie usoni, mwambie ukishughulikiwa wewe. Mwangalie usoni tena, mwambie ukishughulikiwa wewe, familia imeisha. Akatengwa na uzima. Jambo lingine ambalo mwanamke alilipoteza, jambo lingine ambalo mwanamke alilipoteza, usawa wa kimamlaka na mwanaume. Mwangalie mwenzako, mwambie mwanzo walikuwa sawa. Mwangalie usoni, mwambie mwanzo ulikuwa na mamlaka kama mwanaume. Unajua baada ya kuvurugwa tu unatakiwa uingie kabla ya kuku, ukafungulie kuku. Au nielewe? Mwangalie mwanamke aliyeko pembeni, mwambie unatakiwa ufike kabla ya kuku kuingia, ufungulie kuku. Hamnielewi sana, mnacheka. Bwana asifiwe. Nenda kashindane na mumeo sasa uone. Ngeu. Kwa nini? Baada ya kushughulikiwa, moja ya kitu ulipoteza ni mamlaka sawa na mume wako. Biblia inasema hivi, angalia mstari wa 16 pale. Hapo hapo kwenye Mwanzo 3:16, tusome pamoja. Mwanzo 3:16. Soma 1 2 3. Mwanzo 3. Mwanzo 3, tusome mstari wa 16. Mwanzo 3:16. Okay, tusome kwa sauti 1 2 3. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako. Kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Na ukitaka kujua alikuwa atawaliwi, angalia hiyo story. Nyoka alipokuja, muda waliopiga story na mwanamke ulikuwa mkubwa sana, kwa sababu alikuwa bado ana uhuru. Alikuwa ana uhuru wake. Ni sawa na sasa hivi umkute mke wako anapiga story na mwanaume mahali, wamekaa tu wanapiga story mpaka adanganywe ale tunda, alafu akuletee na wewe akuhonge ule. Maana yake alikuwa ana uhuru. Angalia mwenzako, mwambie alikuwa ana uhuru. Maana amefika mahali amewekwa kati, amedanganywa mpaka akaiva. Alafu alipomaliza kuiva akaja akamdanganya na baba. Mzee, hii kitu ni tamu. Unajua kuonja? Tulidanganywa tu. Na kuambia, hebu onja kidogo. Kumbe hajui anachopoteza sasa ule usawa na huyu mzee. Walikuwa wako sawa. Ndio maana yule mzee alikubali akala. Wakati anakula tu pap, Ghafla Mungu anamwambia sikia, kuanzia leo huyu ndiye atakutawala. Alikuwa na uwezo wa kukaa kule bustanini peke yake na kufanya mambo. Kama mwanamke asingepigwa leo, kila mwanamke angekuwa na mamlaka yake. Lakini sasa hii jaribu uone. Nenda hapo nyumbani umwambie baba, ndo mimi na sasa nasema, kama hutaki kunielewa tutaelewana. Kwanza moja tu, ukiongea hilo neno, hasira itakayompanda huyu mtu anaweza kupiga sijui ni konzi, sijui ni kichwa, utashona nyuzi. Kwani umepoteza mamlaka? Na hii Mungu haingilii. Mwanamke katika jinsi ya mwili lazima amtii mume wake kwa kipindi hiki. Kwa nini? Kwa sababu alipoteza mamlaka ya utawala. Na hii haiji katika Kristo kwamba mwanamke bado amerudi kuwa kichwa kwa mume wake. Hapana, hawako sawa. Kinachorejea katika Kristo ni yale mamlaka ya kiroho yanarudishwa ndani yako ya kushindana na shetani na kumshinda, lakini sio mume wako katika mwili. Sasa unaona wanawake wengi sana wanaokwenda kwenye maombi na mitume na manabii, mara nyingine wanaharibiwa. Anaambiwa wewe mume wako asipokutii mwache hapo, kaanzishe mambo yako. Yakutana na watu wengine wakasema wewe ukampikie mumeo, una kichaa, wewe ukampasie mume wako, apasi mwenyewe, afue mwenyewe, apike mwenyewe. Ale, tunaweza kupika, sio kwamba hatuwezi. Angalia mwenzako mwambie wanaweza wanaume pia kupika. Tena chakula kinaweza kuwa kitamu zaidi ya kile cha kwako mara nyingine. Unajua chakula kinachopikwa na mtu mara moja kinakuwa kinanoga, sio? Kinakuwa ni cha hamu. Lakini ukafika mahali ukakosea, shetani ameondoa mamlaka. Kila mwanamke amenyang'anywa mamlaka sawa mwanamume. Alikuwa sio wa kutawaliwa. Ndio maana hata sasa, ngoja nikwambie kitu, ni vita kubwa sana ipo. Kila mwanamke huwa anatamani kujitawala. Anatamani kujitawala kimapato. Huwa anatamani kutengeneza kaberi kake fulani hivi. Anatamani kujiumbia kitu fulani cha kwake. Kwa nini? Kwa sababu ana utawala alikuwa nao, ila kiroho amenyang'anywa. Kasoma Biblia yako. Kama mwanamke ndiye aliyepewa, ndiye atakayenunua viwanja vya nyumba yenu. Kaangalie saa hii mamlaka ilivyo. Ni lazima uwe muombaji ndio ulete maendeleo nyumbani. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa? Mwanamke muombaji sana ndiye anayepata neema tena ya kuendeleza, kusaidia nyumba, kununua hata viwanja. Kazi ya kununua shamba ilikuwa imewekwa ndani ya nani? Mwanamke. Mnanisikia? Bwana asifiwe. Ni lazima tena mwanamke akombolewe ili mji wake uende vizuri. Mwanamke asipokombolewa atakaa kwenye nyumba ya kupanga milele na uzao wake. Mwanamke akikombolewa, uzao unakombolewa na mume anakombolewa, hiyo familia inapenya, kwa sababu kuna mahali wanatolewa kwenye giza. Ukimwacha mwanamke na uzao wake mahali amefungwa, umeua familia. Nenda kaangalia hata mashirika mengi huko yametengenezwaga huko kila mahali, na shetani anajua. Hata kama mashirika yale yanatengenezwa kwa hila, kaangalie huwa yanatengenezwa kuwasaidia nani? Wanawake na watoto. Wanawake, kwa sababu ni mfumo wa kiroho ulianzia kule, na shetani akitaka kufanya anataka kufanya hivyo. Wanaume ndio tunalia, mbona hatupatiwi mashirika yetu? Upatiweje shirika wewe? Nyumba ni ya nani? Nyumba ni ya mama na watoto. Wewe ukifika pale unakula, unalala, kesho yake unafanyaje? Unaondoka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalie mwenzako mwambie usimwache mwanamke Akaishia hapo ambapo adui anataka akae. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke alinyang'anywa vitu vingi. Mwanamke alinyang'anywa vitu vingi. Na shetani alijua nikinyang'anya hii, nikinyang'anya hii, nikinyang'anya hii, atabaki na kuzaa, na akizaa bado dunia itaendelea kuwa maskini, itateseka. Kwa sababu ndani ya mwanamke kumewekwa vitu. Apataye mke apata kitu chema, apata kibali kwa Bwana. Bwana asifiwe. Kipata kibali kwa Bwana, umepata kibali kila mahali. Mwanamke alinyang'anywa nafasi, hata saa hii kamfuatilie, bado ni kama kuna kitu anatafuta, lakini hana uhakika kama anacho au anakipata. Sijui kama unaelewa. Hata saa ile joka alipotokea, kaangalie kilichotokea. Mwanamke alikuwa amevikwa. Si unajua, soma pale, soma ule Ufunuo pale, uone kitu fulani pale. Angalia pale. Angalia kitu kilichotokea pale. Si kila mtu huwa anaonaga kile kimetokea pale kwenye ule Ufunuo 12. Ufunuo 12. Soma ule mstari wa kwanza na wa pili pale mpaka wa tatu. Angalia kitu kilitokea pale. Alafu tutashuka ile mistari ya chini. Angalia mstari, mlango wa pili, mlango wa 12 mstari wa kwanza na wa pili. Ufunuo nasemaje? Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua. Jua maana yake nini? Jua maana yake nini? Huyu mwanamke ana nuru, ana taa. Ndio maana anaona, ana mwanga. Ili mwanamke ainuke tena lazima tumrudishie mwanga wake. Come on. Okay. Aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Mstari wa pili, naye alikuwa ana mimba, akalia, akilia, hali ana utungu kuumwa na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu lilikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Yule joka akasimama mbele ya nani? Ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Vita ya mwanamke na nini? Na uzao. Twende kwenye ule mstari wa 13. Nyoka alienda akasimama mbele ya nani? Ya mwanamke. Huyu mwanamke alikuwa kwenye nafasi. Alikuwa kwenye nafasi pale. Alikuwa amewekwa mahali pa kuzaa, kuzalisha. Angalia mstari ule pale mbele. Twende. 13 na 14. 1 2 3. Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa chini katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili na tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani katika mahali pake, hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu na wakati, mbali na nyoka huyo. Okay. Alitolewa kwenye nafasi akaenda kwenye nafasi ya muda. Kuna mtu anaona mstari? Haikuwa nafasi ya kukaa pale siku zote. Kitu ambacho shetani alipambana nacho ni kuhakikisha mwanamke anatoka pale ambapo ndipo ataweza kuzalishia. Ndio maana kila mwanamke tunapofikiria kumrudisha mahali pake inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kuna vita bado.
Angalie wanawake, hata kama umefika mahali unataka kumsaidia afike mahali, akae mahali, afike mahali, akae mahali, kuna kitu kinachotokea, hana utulivu. Shetani atamtoa hapa kidogo, wakati ndo anakaribia kupata kitu, anamng'oa tena, anampeleka pale. Nini? Kwa sababu ni vita ya nafasi, amenyimwa kukaa, alitolewa pale. Baadhi ya wanawake waliowezwa na shetani na hasara zilizotokea kwenye familia zao. Baadhi ya wanawake wako wengi sana, lakini nikupe wachache, nikuonyeshe baadhi. Shetani akimpiga mwanamke aangalie hapa, anaangalia kule, kwa sababu mwanamke yeyote huwa anaangalia kule. Kwa hiyo shetani akikupiga hapa, haangalii hapa, anaangalia kule. Ngoja nikupe mfano wa wanawake waliopigwa na shetani. Mmoja wapo, naenda kumalizia, mmoja wapo mke wa Lutu. Mwangalie mwenzako, mwambie mke wa Lutu. Unajua malaika alikuja akawapa instruction za wanakotakiwa kwenda na jinsi ambavyo wanatakiwa kusoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 19 mstari wa 26, akafanya lile ambalo waliambiwa. Sasa angalia, shetani hakwenda kwa mwanaume ili avuruge familia mahali, anaanza na mwanamke. Malaika alipokuja, moja ya maelekezo aliyowapa aliwaambia, sasa mnapoondoka hapa nendeni, lakini asitokee mmoja wenu atakayefanyaje? Atakayegeuka nyuma. Atakayegeuka nyuma. Angalia mwenzako mwambie atakayegeuka nyuma. Mwangalie usante na mwambie atakayegeuka nyuma. Sasa ngoja nikuonyeshe huu mfano. Mtumishi John njoo. Sister Glory njoo. Njoo na wewe. Wewe binti. Njoo. Ehe. Na binti mwingine mdogo mmoja. Binti njoo. Njoo yeye. Sasa wewe unakuwa ni mke wa Lutu lakini kwa muda huu tu. Bwana asifiwe. Amen. Alafu huyu ni Lutu. Alafu hawa ni nani? Binti zake. Binti mkubwa njoo hapa. Alafu mdogo hapa. Sasa geukeni hivi. Kamera itawachukua tu, geukeni hivi sasa. Ehe. Baba geukeni hivi. Geukeni hivi. Njooni huku. Watoto njooni nyuma ya mama na baba. Huku. Huku. Sasa malaika anakuja amewapa instruction kwamba wanaenda kule, hawataki kufanyaje? Kugeuka nyuma. Ni sawa eh? Mnaenda kwenye ahadi, kwenye urithi wenu. Sasa angalia, shetani hakudili na hao watoto kwanza wala yule baba. Hata bustanini hakwenda kwa baba. Alienda kwa nani? Kwa mama. Anatafuta nini? Kubomoa familia. Ukitaka kuibomoa familia, unaenda kwanza kwa mama. Alafu ndo unapiga watoto. Alafu ukipiga watoto, umempiga baba. Sasa angalia. Nendeni. Nendeni. Nye nendeni tu. Nendeni mpaka kule ukutani. Ehe. Sasa mimi sio shetani lakini. Nendeni. Ehe. Unaona? Familia inafanyaje? Inaenda. Mama alifanyaje nilipomgusa? Shetani amedili naye. Familia imeachwa. Sasa yeye amekuwa nini? Jiwe la chumvi. Okay, rudini. Asanteni. Sasa ngoja nikuonyeshe matokeo baada ya huyu mama kugeuka pale. Ukisoma Biblia yako, shetani hakuwa tu anamwinda mama, alikuwa anawinda familia, alikuwa anawinda kizazi, alikuwa anawinda maisha ya jamii ya mbele. Unanisikia? Sikia. Baada ya yule mama kuwa jiwe la chumvi pale, wale watoto wa kike walikosa malezi mazuri kwa sababu mama ni mlezi. Unanisikia? Walikosa nguzo ya familia kwa sababu mama ni nguzo ya familia. Unanisikia? Bwana asifiwe. Siku moja yule mkubwa Na yule mdogo mkubwa akaanza kumfundisha mdogo mafundisho ambayo mama yao angekuwepo asingeruhusu na wasingeyaelewa hayo mambo ya kipumbavu. Wakafundishana, tumnyweshe baba pombe tulale naye. Nani alikamatwa kwanza? Mama. Angalia mwenzako mwanamke, mwambie mwanamke. Yule mwanamke, watoto wakiwa hapa, ghafla watoto wa kwanza, siku ya kwanza akalewa na baba, akabeba mimba ya baba yake. Siku ya pili akamwambia na mdogo wake, na wewe leo siku yako, naye akabeba mimba ya baba yake. Kinachotafutwa ni nini? Sio tu mama mwanamke, uzazi, taifa. Aliyewindwa mke wa Lutu, mwanamke mmoja, lakini anabomoa safu ya taifa, mataifa. Ghafla kutoka kwake wale watu, nini kinatokea? Wale watoto wanazaa, mmoja anazaa taifa linaloitwa Moabu, mwingine anazaa taifa linaloitwa Amon. Huyu alizaa Amon, huyu akazaa Moabu. Angalia, ndio mwanzo wa miungu kuingia Israeli. Moabu na Amon wakaingiza miungu, ikaanza kuabudiwa Israeli, na maadui wa kwanza wabaya wa Israeli mpaka leo, Biblia inasema walianza kuwa Amon na Moabu. Angalia, mataifa mawili makubwa yalianza kuvurugiwa wapi? Mwanamke mmoja. Angalia mwenzako, mwambie, shetani akikugusa kwenye eneo moja, amegusa mbele sana. Mwangalie mwenzako, mwambie, wewe hujaona tu. Shetani alipofanikiwa kwenye jambo fulani kumgusa mama yako au kukugusa wewe au kumgusa mwanamke mahali, aligusa miaka 70, miaka 100 mbele. Mnanielewa? Bwana asifiwe. Sikia, shetani akifanikiwa akapiga familia ya mtu, labda akaingia akapiga kwa uzinzi kwa yule mama, alafu usifikiri hata akija akitubu leo akasimama namna hii ni kama amesafisha kikombe, mwanaharamu apite. Sikia, miaka mbele kuna kitu. Kama angalie mtumishi wa Bwana Daudi amezaliwa hapa, tunajua kuna uhalali wa baba mama yake, lakini anaeleza mama yangu alinichukua mimba hatiani, hasemi baba yangu, mama yangu. Wewe unafikiri yule mama alimzaa nje ya ndoa? Hapana. Lilipita kwa mwanamke ambalo lilianzaga na kina Maaka kule, hawa limekuja leo Daudi linamkosti. Shetani akiwinda miaka 100 ya kizazi anamtafuta mwanamke. Shetani alipotaka kuua na kuharibu mnadhiri wa kwanza aliyepakwa mafuta duniani, alimtafuta nani? Mwanamke anaitwa Delila. Hujanielewa? Angalia mwenzako mwambie hujaelewa. Shetani alipotaka kumuua Samson akiwa anatembea, alimuua kupitia Delila, kwa sababu lazima upate kuzimu, lazima ipate mwanamke na mbingu lazima ipate mwanamke ili kupata mali. Hujanielewa? Taifa la Tanzania, shetani akitaka kulivuruga sana, lazima apite kwa wanawake. Hujanielewa tena? Maana hata Mungu akitaka kuliponya ili taifa atapita kwa wanawake, na kutoka kwa mwanamke Mungu atajizalia mtu. Mnanisikia wateule wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mfano tu wa kwanza, lakini mfano wa pili wa mwanamke aliyewezwa ni Vashti. Alikuwa mke wa nani? Wa Ahasuero.
Huyu mke wa Ahasuero, Mungu alikuwa ana mpango wa kutaka kuwasaidia Wayahudi, wamepangiwa kuuawa, na anapewa maelekezo akayakataa. Unanisikia? Ili Wayahudi wauawe, shetani alitaka kuweka shinikizo kwa nani? Kwa Vashti. Mungu ili awakomboe Israeli akamleta nani? Esther. Kasoma Biblia yako. Esther hakuwekwa pale kama mwanamke wa kawaida wa kimahusiano. Hapana, soma Biblia yako. Hata mwisho wao haukuwa wa kimahusiano ya ndoa. Ulikuwa aliletwa pale kwa mpango wa Mungu, kwa makusudi ya kuwaokoa. So Mungu akitaka kuokoa mahali, kama vile shetani anavyotaka kuua mahali, huwa anatafuta mwanamke. Kwani kwa sababu mwanamke ndiye chombo. Mwangalie mwenzako, mwambie unafikiri Moab na Amon wao walikuwa wana shida? Yale yalikuwa ni mayai tu yako tumboni. Ile mbegu ilikuwa hapa tu, lakini ilizaliwa kwa sababu shetani alitaka kwanza kumbomoa mwanamke. Akishampiga mwanamke abomoe kizazi. Leo tuna mahali tunapita kwa sababu kuna mwanamke hajakombolewa, kuna mwanamke aliguswa mahali, kuna mwanamke alivurugwa. Tunaanza na Hawa, alipigwa. Mabaya unayoyaona duniani kuna sehemu yamepitia, kuna mahali yamepitia. Na mifano mingi sana ya kukueleza na kukuonyesha mifano ya watu wanawake. Na sizungumzi hivi ili kueleza tu angalau kukushangaza. Natamani angalau ndani yako kuzaliwe kitu. Kama kuna mahali shetani aliwahi kupata nafasi siku moja kwako, kwa mwanamke mwingine yote, kuna kitu amekiwinda kwa miaka kadhaa mbele. Natamani Mungu akusaidie tena, akuinue kama Debora. Hata kama kuna uharibifu unaendelea kwenye jamii yako, familia yako, Mungu akuinue tena wewe kama Debora. Kwa nini nasema Debora? Mmoja ya waamuzi ambao Mungu aliwawekea ndani kitu cha kuzaa tena neema kwa wana wa Israeli katikati ya mateso waliokuwa wanapitia kwa adui zao. Biblia inasema Debora alipoamka, alipoinuka, ndipo lile taifa likasaidika. Kuna mwanamke yuko mahali, kuna namna, kuna nguvu imebomoa familia na kizazi chenu, lakini ni kwa sababu huyo mwanamke alipatikana. Inawezekana ni mama yako, hana nguvu, lakini ni mama yako. Nataka usimame kwenye nafasi ya mama yako. Simama kwenye nafasi yako kama mwanamke. Chukua nafasi ya mama yako, sema Mungu nisaidie mimi nisimame kwenye nafasi, nirejee pale ili kurudisha kama kuna kitu kimebomoka, nirejee mimi. Fanyika Esther. Kwa sababu muda nisiende vitu vingi sana. Hebu Mungu akusaidie, akutoe mahali kama alivyowatoa kina Maria Magdalena na Salome. Maria Magdalena alikuwa anateswa na wale pepo saba na yule binti Kuza. Yesu alipowakomboa, alipowasaidia, ndio waliokuja wakasimama na huduma ya Yesu duniani.
Sio yule mama yake, mama yake na Yesu ni Mariamu. Lakini Magdalena alikuwa na pepo saba, walimuonea, walimtesa. Lakini Biblia inasema walipokombolewa, kasome Biblia yako, financially Yesu alisaidiwa na wale wanawake baada ya kufunguliwa, sio wanaume. Kwa nini? Kwa sababu ukimkomboa mwanamke, ukimkomboa uzao wake, umekomboa financial ya mahali. Kaangalie nyumbani kwenu, ambaye mpaka sasa anaangalia ile nyumba na anasikia uchungu wa mji wake. Sio baba yako, ni mama yako. Anahitaji nguvu ya kusaidiwa ni mama, mwanamke. Asiposaidiwa, nenda nyumbani kwenu kaone kama kuna tatizo limepiga baba yako. Baba yako hakuanzwa. Shetani akitaka kummaliza baba yako lazima apate chance kidogo ya kumhuzunisha mama yako. Na once mama yako anapopigwa, mlango mkubwa unafunguka zaidi wa baba kuangamia. Hata kama baba yako alitakiwa kuishi miaka 100, akiwa na umri wa miaka 40, mke wake akishashikiliwa na shetani, akipitia teso fulani ambalo shetani amelifungulia mlango kwake, huyu baba hatafika miaka 50. Kwa sababu mwanamume ataishi kulingana na nguvu inayotoka kwa mke. Hiyo power ikishashughulikiwa hakuna. Na baba yetu wa kwanza Adam alijua, ndio maana akasema, Eva, Hawa, wewe ndio mama wa wote wenye uhai. Kwa hiyo ukiguswa wewe, ukinajisika wewe, uhai wetu umeisha. Kuna mwanamke mmoja kwenye familia yenu ameguswa, pengine amewekewa hali ambayo si nzuri ndani, ya kutokusikia, ya kutokuelewa, ya kutokupata ufahamu juu ya jambo. Baada ya kuguswa, anafungua mlango, sio wa leo tu. Mke wa Lutu pale alipokuwa, wengi walifikiri ni yeye tu, na watu wamebaki na story ya yeye kufanyika jiwe la chumvi. Soma Biblia. Kilichokuwa kinatafutwa sio yeye kuwa jiwe la chumvi, uzao wake, familia yake, mume wake na kizazi chote mbele kimekuja kuishi kwenye giza. Mungu yuko tayari kutusaidia hapa. Nataka tuombe kwa dakika chache. Tuombe kwa ajili ya mwanamke na tuombe kwa ajili ya uzao wake. Tukimwombea mwanamke, tukiombea uzao wake, maana yake tumeombea mpaka mume, tumeombea mpaka watoto wa kiume, tumeombea kila kitu. Tukimwombea mwanamke na uzao wake, tumemgusa na kila kitu alicho nacho. Nifinyange, nifinyange, nifinyange kama upendavyo. Nifinyange, nifinyange, nifinyange kama upendavyo. Hebu wote tusimame, tusimame. Nifinyange, nifinyange, nifinyange kama upendavyo. Hebu kila mwanamke uliyeko hapa, inua mikono yako juu kwa Bwana. Na uzao wa mwanamke kila mahali ulipo, inua mikono yako kwa Bwana.
Tamani Mungu wetu akufinyange mwanamke, akusaidie wewe na uzao wako. Neema ya Mungu ikutetee, ikutoe hapo ambapo adui amepata nafasi. Asubuhi ya leo, mkono wa Mungu katika huu mchana ukusaidie. Funga macho yako, tutaimba tena. Mwambie Bwana Mungu, nimekuja mbele zako. Bwana Mungu, nimekuja kwako, fanye kama upendavyo. Bwana Mungu, haleluya. Bwana Mungu, nimekuja kwako, nifinyange kama upendavyo. Bwana Mungu tena, haleluya. Bwana Mungu, nimekuja kwako, unifanye kama upendavyo. Nifinyange, haleluya. Nifinyange, nifinyange, nifinyange kama upendavyo. Nifinyange, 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 nifinyange kama upendavyo. Nifinyange Bwana, nifinyange tena, unifanye kama
Upendavyo.
nifinyange, nifinyange Bwana, nifinyange tena. Oh,
Upendavyo.
nifinyange, haleluya.
Fanye kama upendavyo.
Nimekuja, nimekuja, nimekuja nilivyo, unifanye kama oh, nimekuja tena, haleluya, haleluya, unifanye kama upendavyo. Ukiwa umeinua mikono yako juu kwa Bwana. Yes. Ukiwa umeinua mikono yako mbele za Mungu, ninatamani wakati huu tukaombe kwa ajili yako mwanamke. Wewe mwanamke uliyeko hapa, unaweza kusimama kwa ajili yako, unaweza kusimama kwa ajili ya mama yako, unaweza kusimama kwa ajili ya mwanamke mwingine yeyote ambaye unahusiana naye. Kimsi Mungu akusaidie na awasaidie. Kama kuna namna umeguswa au wameguswa na adui, ukombozi wa familia yenu, kwa sababu watoto wenu maisha yao yatafunguka, familia itafunguka baada ya mwanamke kumshinda. Ndiyo maana anasema kwenye Wagalatia 4 mstari wa 4, wakati ulipotimia Mungu akamleta mwanawe kupitia mwanamke ili aukomboe ulimwengu. Akamleta mwanawe ili kupitia mwanamke aukomboe ulimwengu. Kupitia wewe Mungu anataka kukomboa familia, kukomboa maisha yenu, kukomboa uchumi wenu.
Ikiwa uko hapa na ndani yako unatamani kuomba, lakini Mungu akuinue. Inawezekana kuna mmoja alifanya mistake, kuna mwanamke aliyepigwa na saa hii kuna shida inayoonekana sio tu ya miungu, lakini kuna matatizo mengi hapa kwenye kizazi. Kuna mwanamke aliguswa kule nyuma na uharibifu ukapita kwenye familia yenu. Uko hapa unataka kusimama mahali palipobomoka pa huyo mwanamke. Uko hapa, uko hapa, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, na utainua mikono yako. Tutaenda kuomba hapa. Jesus, inua mikono yako, sogea mbele. Nimekuja unifanye kama. Sala hii ya toba ikupeleke moja kwa moja kuungana na Yesu Kristo, kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kumbuka tuko kwenye nyakati ambazo tunamhitaji Yesu zaidi ya kila kitu. Ulimwengu una mambo mengi, lakini Yesu ndiye kila kitu kwetu. Sasa wewe ambaye unajua kabisa umerudi nyumba au hujaokoka, umeanguka kwenye dhambi, umeanguka kwenye uovu, baada ya mafundisho haya nikukaribishe sasa urudie sala hii nyuma yangu. Kumbuka, kuokoka sio kuhama dini, kuokoka sio kujiunganisha na dhehebu fulani. Kuokoka ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema kuamini kwa moyo na kukiri kwa kinywa. Ukiamini kwa moyo ya kwamba Bwana Mungu alimfufua Yesu kutoka kwa wafu na ukakiri kwa kinywa ya kwamba Yesu ni Bwana, basi unaokoka. Ukiokoka, Yesu anakufanya wewe kuwa sehemu ya kundi lake. Jina lako linafutwa katika kitabu cha watu wanaokwenda katika moto wa milele na unaandikwa katika kitabu cha uzima. Nikukaribishe moja kwa moja sasa, wakati huu, mahali popote ambapo unanifuatilia, basi kiri nyuma yangu sala hii. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakuomba unisamehe, nisafishe dhambi zangu, ondoa uovu wangu, futa makosa yangu kwa damu yako takatifu, nisafishe kwa upya, futa jina langu katika kitabu cha hukumu cha wale wanaokwenda katika moto wa milele. Andika jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Kuanzia leo nijalie neema ya kuishi maisha matakatifu, niweze kukutegemea wewe na kukutumikia wewe siku zote, nikufuate maisha yangu yote hata utakaporudi. Ninakiri kukupokea kuanzia leo na kukuamini wewe ni Bwana wangu. Ninakupokea tangu sasa, yabadilishe maisha yangu, nikaishi katika hofu yako na upya wa neema yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.